Nnauye ambaye hii leo wizara yake ndio inaenda kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Mheshimiwa Nape Nnauye, hongera sana kwa kuifikia siku ya leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, kwa kuanza tu Mheshimiwa Nape, pengine matarajio hasa kwenye bajeti hii wananchi wayabebe ya namna gani?
Kwanza tukumbuke wizara hii inasimamia sekta kubwa tatu: sekta ya habari, sekta ya mawasiliano na sekta ya teknolojia ya habari. Na kote huku kwa kipindi cha mwaka mmoja Rais Samia amefanya mengi sana na mazuri makubwa. Hayo tutayaeleza kwa kinaga ubaga. Dunia imeyapongeza, Afrika imepongeza. Ndio maana kwa mfano kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari waliamua kuja kufanyia shughuli hapa Tanzania, Afrika nzima kwa ajili ya kupongeza. Lakini tunachokitegemea nini? Tunategemea maboresho zaidi kwenye sheria, kwenye kanuni zetu, ili zifungue wigo mpana na ziongeze fursa katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini kikubwa, bajeti hii, mapendekezo haya yamebeba msingi wa ujenzi wa uchumi wa kidigitali.
Na hapo ndo lilikuwa linakuja swali Mheshimiwa, ninatambua kuna mambo ya kimkakati ambayo wizara inayatekeleza. Mojawapo ni utekelezaji wa usimikaji wa anwani za makazi, lakini mapinduzi ya kiuchumi kupitia dijitali. Na hili kama ulivyoligusia, ni kwa kiasi gani inaenda kutekelezeka Mheshimiwa?
Kwanza tujue kwamba dunia sasa inakwenda kwenye fourth industrial revolution. Na huko inahitaji digitali. Ni dunia ya digitali. Sasa sisi kama wizara ambayo tumepewa dhamana ya kuipeleka Tanzania kwenye digitali, tunajenga msingi wa hii miradi yote mikubwa ambayo tutaitekeleza ikiwemo anwani za makazi, usambazaji wa uboreshaji wa mawasiliano hasa vijijini. Tunataka kila Mtanzania aingie kwenye hili, uboreshaji wa utoaji huduma za serikali, huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali na taasisi zake. Tunataka zote ziende kidigitali. Sasa tumeweka humu mapendekezo ambayo tunaamini bunge watayapitisha, mapendekezo ya kuitengeneza Tanzania ya kidigitali, uchumi wa kidigitali, huduma za serikali za kidigitali, kwa sababu huko ndiko dunia inakokwenda. Kwa hiyo message kubwa kwenye mapendekezo ya bajeti haya ambayo tunataka tuyawasilishe leo ni uchumi wa kidigitali, Tanzania iwe sehemu ya dunia ambayo inatekeleza uchumi wa kidigitali.
Mheshimiwa, mwisho si kwa umuhimu, nikitambua kwamba muda unasonga kweli kweli, ulipate wasaa pengine wa kujiandaa. Kumekuwa na mtafaruku kiasi kwenye mitandao ya kijamii wakilaumu wengine kile kitendo wakikiita ni wezi ama wizi wa mabando na vitu kama hivyo. Watarajia ahueni wananchi kama ambavyo tumeshuhudia kwenye maeneo mengine ya huduma, ahueni ikiwepo?
Kwanza tumechukua hatua za kutosha na TCRA walilifafanua hili kwa kirefu, na bila shaka inawezekana ukawa sehemu ya mjadala hapa ndani. Tutaeleza hatua tulizochukua, tutaeleza ukweli wa jambo lenyewe, lakini pia tutaweka sasa mbele tunakokwenda kukoje, kwa sababu malalamiko mengi yalitoka. Tumefanya ufuatiliaji wa kutosha, tumeingia, tumetumia teknolojia, tumetumia ushahidi wa kutosha, tumefanya mengi katika kuhakikisha tunamfanya Mtanzania aweze kuzimudu hizi gharama, kwa sababu maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba gharama zipatikane, huduma ipatikane ya mtandao, ipatikane kwa ubora, lakini ipatikane kwa urahisi, lakini pia watu waweze kuzimudu. Kwa hiyo haya yote nadhani yatakuwa ni sehemu ya mjadala wa leo.
Nilisema mwisho, lakini nimekumbuka lingine nisipokuuliza, pengine mimi kama mwana TBC nitaondoka hapa nikidaiwa na wenzangu. TBC, jambo letu na sisi lipo.
Tutegemee neema kubwa.
Insha Allah. Kila laheri sana Mheshimiwa Waziri. Naam, ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye huyo waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, akieleza majaliwa ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2022 2023 ambayo punde tu inaenda kuwasilishwa katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumekuletea mahojiano haya mafupi kabla ya waziri kupeleka ama kutoa hotuba yake ya bajeti, mimi ni Asher Thomas. Fuatilia punde kitakachotokea hapa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi wakati mwingine, amani iendelee kuwa nawe.